Za wananchi. Leo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuthibitisha elimu ile mnayoitoa na vile vile kuhakikisha kwamba mnafanya uokoaji wa kweli. Lakini la pili, niwashukuru vile vile, mmenipa taarifa hapa, nimeiona kwa namna ulivyookoa hela toka mwaka 2015 mpaka 20 umeweza kuokoa zaidi ya milioni 485. Umenipa mchanganuo hapa, 2016 umeokoa zaidi ya milioni 80, 2017 umeokoa zaidi ya milioni 87, 2018 umeokoa zaidi ya milioni 37, 19 umeokoa zaidi ya milioni 7 na hatimaye 2020 umeokoa zaidi ya milioni 271. Si jambo dogo. Mapesa haya yalikuwa mikononi mwa watu wachache waliokosa maadili ya kazi, watu wachache ambao ni naweza nikaita ni mafisadi, watu wachache wenye roho mbaya. Ni kazi nzuri naifanya, ni kazi ambayo imehakikisha kwamba watu wanaokoa. Hii niseme kupitia kikao hiki, swala la uokoaji, swala la mapambano dhidi ya rushwa, naomba hii vita iwe ni vita endelevu, na mimi niko tayari kupa msaada wowote utakaohitaji kuhakikisha kwamba tunapambana na wote hawa ambao wanajifanya wao ni miamba, wanajifanya wao ni watu ambao wanakula hela za kutosha. Lakini mimi niseme tu kwamba pamoja na haya uokoaji huu, leo unanipa hapa hela tuwape ndugu zangu wastaafu hapa ili waweze kufanya. Ni hela ambazo wamesotea sana, ni hela ambazo ndugu zangu wastaafu najua wamesotea sana. Lakini mimi niseme, naomba niagize na kuelekeza. Kwanza, afisa ushirika, nina imani kama mngefanya kazi yenu vizuri, mkatumia sheria na taratibu, hawa ninaoambiwa wanaiba hela wasingeiba. Kwa kutumia, mnao COASCO wakaguzi, mnao mrajisi wa mkoa. Sasa kitendo cha kuendelea kupambana na mtu, hakuna mtu juu ya sheria, hakuna. Leo tunaambiwa hapa mtu yeye anajifanya ni afisa wa TAKUKURU, amepokea hizo milioni ngapi, shilingi ngapi? 200,000, ili aweze kutekeleza wafanye TAKUKURU, mwanae ameenda kuchunguza watu hawa hapo. Mimi nakushukuru sana katika hili, na watu wakamatwa hawa waende mahakamani, sheria ichukue mkondo wake. Lakini kwa hiyo nataka kusema kupitia kwako ndugu za ushirika, kuanzia leo SACCOS zote ndani ya wilaya ya Temeke zikaguliwe, zote zikaguliwe, zitumie wakaguzi wa ndani, kwa utatumia wakaguzi wa nje, lakini ndani ya siku 14 niletewe taarifa ya ukaguzi wa SACCOS zote. Na kama kuna SACCOS watu wamekula kweli kabisa, naahidi wajiandae kwa ndani ya siku 14. Leo tarehe ngapi basi? Tarehe 4 leo.
Utakuwa siku gani baada ya wiki moja mbili? Nahitaji taarifa ya ukaguzi ili pale sasa kama kuingia niingie mzima mzima na kuwachukua na kuwaweka ndani. Serikali ina msamaha. Lakini la pili, pamoja na ukaguzi huo, ninasomewa hapa naambia kuna watu ambao ni wanadaiwa, wadaiwa sugu. Kilichonishangaza, hao ni watumishi wa serikali. Hivi kuna ubaya gani waajiri wakawakata kutoka kwenye mishahara yao kutoa hizo hela? Kwa hiyo niletewe hawa wadaiwa sugu mezani leo, kesho asubuhi, utaratibu ufanyike wa kuwakata hizo hela, kuhakikisha kwamba zinarudi kwenye SACCOS zao wanazodaiwa. Hili halina mjadala. Kesho asubuhi nipate.